Alafu ole wako uharibu.
Maana ni kwa muda mrefu tujifungia katika majumba kutokana na hili.
Wewe huna akili.
Shenzi.
Ache ubwege.
Umenawa mikono hapo nje kwa maji safi na sabuni?
Ni kweli mdogo wangu.
Una ndugu na mimi wewe?
Unaharibika ukubwani.
Kumbuka tumebaki wawili.
Yaani angalia kwanza ngozi nyeusi hivi mwanangu, itatoboa kweli korona hapa?
Wewe kwani hujui kwamba Kinyatili amepata upara utotoni na wewe?
Acha mimi nibaki na kipara changu bwana, ni kipara cha hela.
Ndio maana akili zake ndogo, anafanya mambo ya kitoto.
Nianze kwanza kwa kutoa pole.
Asante. Tayari umeshaandaa chakula?
Mbona unaongea lakini kama huna furaha?
Wazungu wa China huko si wapi Kenya, watu wanakufa kutokana na huu ugonjwa.
Yaani angalia kwanza ngozi nyeusi hivi mwanangu, itatoboa kweli korona hapa?
Wewe huna akili. Laiti ungejua umuhimu wa hii barakoa, nadhani usingeniambia maneno hayo machafu unayoyaongea.
Lakini si hivyo mdogo wangu.
Tembea haraka haraka na kazi nyingi za kufanya. Alafu nakuoa ufungi mdomo utaniambukiza.
Korona itaweza kupenya hapa Chazi?
Akawa anaumwa mapafu, akawa anapumua kwa shida.
Mimi mwenyewe tu nimekosea kidogo, takiwa niwe na gloves. Wewe huna chochote. Baki na ujinga wako, utakapokuja kupata matatizo ndio utajua mpuuzi mkubwa wewe.
Nafikiri na wewe ukiisikia hadithi hii utagundua huzuni wa sura yangu.
Wapi Chazi?
Usijali, hilo limeisha.
Umeniletea zawadi gani?
Hebu nigee hilo begi.
Inaonekana pia na zawadi mengi mengi.
Wow.
Sina zawadi.
Kuna kitu nimekuja nacho.
Nimekuletea zawadi ya maneno yatakayoweza kuishi katika maisha yako daima.
Ila kumbuka wazazi wetu walifariki kwa ajili ya ugonjwa wa malaria.
Malaria huwezi amini mdogo wangu, iliweza kusababishwa na mdudu mdogo tena aliyeweza kuminywa japo na ukucha.
Tatizo haya masikio haya uliakalia, usingeakalia ungekuwa kama mimi. Unanitia aibu. Alafu siku nyingine usipende kunisumbua sumbua.
Stori zangu na hadithi zitakuwa zimewafunza vyema na mliweza kujikinga pia.
Tunashukuru shujaa kijiji chetu. Pia tunapenda sana hadithi zako nzuri zinatujenga.
Nashukuru Bwana Paulo, pia Bwana Johnson. Naamini nyinyi ni vijana ambao ni taifa la kesho.